Wanafunzi waliogopa walipoona Yesu Kristo amejikabidhi na kufungwa kwa wale askari wa Kirumi, na wakasema huyu jamaa amejikabidhi, kwa hiyo yeye amekamatwa na sisi tutakamatwa, na hivyo tutateseka pamoja. Maana Petro alibeba panga, akaambiwa rudisha upanga alani, akamswitch Yesu off, akasema we, mimi nakutetea alafu nasema rudisha panga alani. Petro aka withdraw, akarudi nyuma, akarudi nyuma, akaenda kuchungulia game kwa mbali, kwa sababu ana hasira. Miaka mitatu na nusu amepoteza, hana chochote alicho gain, akakasirika, akarudi nyuma. Walimlaumu kwa kujikabidhi. They blamed him for submitting to the mob. Lakini kumbuka kiongozi wao alikuwa ni Petro. Tumaini la Vizazi Vyote 697 aya ya pili anasema, in their indignation and fear Peter proposed that they saved themselves. Kujitumainia nafsi. Katika hasira waliokuwa nayo, kuona kwamba bosi wao amejikabidhi, alafu na woga wa kukamatwa wakateseke, Petro akapropose kwamba wajiokoe wenyewe. Sasa unaona wametembea naye miaka mitatu na nusu hawamtumainii. Aliyetoa wazo ni nani? Ni Petro. Naipenda hii hapa, in the indignation and fear Peter proposed that they save themselves. Following this suggestion, wale wanafunzi wakifuata wazo hili, they all forsook him and fled. Wote wakamwacha wakafanya nini? Hapo ndio Marko alipofika mlangoni akakabwa, akavua nguo zote, akatembea uchi. Lakini katika hawa waliokimbia kuna mwanamume mmoja aliyekuwa anakaa kifuani mwa Yesu, aliyekuwa anaitwa Yohana. Yeye hakukimbia.